Yangu Hassan Mwana Ali.
Raha kwelikweli. Hassan Mwana Ali hapa, tupo hapa, ndipo Mama Ngina Drive unapasikia watu wapo wamekuja kubarizi barizi na starehe zao. Nipo hapa na ndugu yangu hapa anajiita J, hapa mgongoni J, lakini bwana Juma, alafu mkononi unaona ameshika dafu hapo, hilo hapo anapiga tama la dafu. Alafu pale pembeni unaona ndio mazingira ya kupendeza sana, zikifanyika sherehe za kitaifa zinaandaliwa pale. Tunakaa pia sisi na ili ni dafu la kizungu, ukipenda dafu la kiume, lina maji mengi. Nikuoneshe nini kingine hapa. Angalia kule nyuma, mazingira yanapendeza bwana. Mama Ngina Drive ni kutamu hapa Mombasa bwana. Angalia kule nyuma, jamaa wamebarizi barizi, watu wamekuja na wake zao, waume zao, wachumba, wapenzi wao wamekuja kustarehe hapa bustani hii ya Mama Ngina. Kule kupendeza, mibuyu pia ipo hapa, miti ya starehe. Alafu kijua kinafanya kuagaga taratibu, unajua jioni jioni. Alafu unaniona kwa mbali kiza kiza, sijui kama unaniona ama unioni. Unajua Hasani pia naye ni Mwarabu siku hizi bwana. Je, karibia hapa bwana.
Naam.
Sema jambo bwana.
Naam,
Wajisikiaje bwana?
mazingira yanapendeza, unavyoona hali shwari, baridi ubaridi kwa umbali, kajua kanapotea potea, tukiteremsha na kusafisha maini, wanasema tunasafisha maini sisi wa pwani.
Madafu. Ili ala kumedondoka nini bwana?
Sasa ndio tuna sasa, usijali,
Mtoto anafanya utani hapa bwana. Weza tu.
tutasafisha tumbo hapa na madafu cha pwani, kusafisha maini dawa.
Hii ni dawa ya vitu vingi eh?
Sasa ukija Mombasa, ukija sehemu za pwani bila hii hamna lolote umefanya ndugu yangu.
Maini, figo.
Karibu Mombasa. Hii ndio mandhari, ndio chakula, ndio hali yetu, ndio maisha yetu. Baada ya kufanya kazi unakuja unatulia hapa, unavyoambiwa na ndugu yangu Hassan Mwana Ali. Haya ndio maeneo ya kila kitu ya 001, maeneo ya kila kitu ambayo hata baba mwenyewe anaelewa, anatambua ya mazingira.
Baba ni nani?
Baba ni Raila Amolo Odinga.
Oh, unajua pia mimi nina baba.
Oh, sawa. Akija hii mazingira lazima apitishwe hii maeneo majioni jioni huku ndani ndani, ajue mazingira ni vipi, aogelee baharini, avuke pande ile nyingine.
Ogelee Bahari Hindi,
Unajua sasa hapa naam.
Likoni kule Kwale, sio?
Sasa hayo ndio maeneo, ukija Mombasa usikose kupitia Mama Ngina.
Lakini linaambiwa ni dafu la kike, ili linatibu pia figo na linakupa nguvu.
Kila kitu hii ukipata hili dafu na
Linasafisha maini. Kuna ile kansa inaitwa saratani ile ya wanaume, ile ya pumbu ile. Nasema naambiwa dawa yake ni ya madafu.
ndio muhimu. Ukija huku yako mbili tatu, ukirudi Nairobi umesafisha tumbo, umesafisha maini, umesafisha mwili ndugu yangu. Sasa ni muhimu kuja huku. Chambilecho Raja anavyosema, ukija Mombasa ushaokoka, Ma stress, mawazo, msongo wa mawazo katika hali siku hizi unaona watu hauana. Pumzisha akili, njoo Mombasa vile kakangu Hassan Mwana Ali alivyokuja, tulizisha akili, pumzisha akili. Akiporudi mjini kule ni kazi tu sasa, kazi tu.
Haya, unaona huko kote Jumaa anapiga lake. Alafu pale pembeni unaona watu wamekaa na familia zao, wanaopita, wanaotembea. Alafu upande ule mwingine watu na magari yao wamekaa ndani starehe starehe, waliokaa makundi makundi. Juma, mbona wewe umekuja peke yako? Watu wamekuja wawili wawili.
Leo ilikuwa siku yangu ya kupumzika mimi mwenyewe baada ya shughuli za kikazi kuanzia Jumatatu hadi Jumamosi. Naamua nije ni pumzike kidogo, nipunge upepo bila
Ama jamani, watu wako wako pale nyuma nyuma yetu.
mna, niko peke yangu ndugu yangu, niko peke yangu.
Haya, habari ndio kama hiyo. Tuendelee kufurahikia nchi yetu. Mama Ngina Drive huku Mombasa bwana. Tutazidi kuongea, maana nikimaliza hapa navuka feri kwenda kuwatembelea mashemegi, ndugu jamaa na marafiki bwana. Alafu tumekaa mkao wa tahiyatu bwana. Hii ilitaka mtu apige hii video bwana. Tulivyoketi hapa yani, ina starehe yake. Tutaongea baadaye. Acheni ninyi madafu yangu hapa. Asanteni bwana.